Kijana. Babangu, hebu kidogo nakuita, njoo. Tafadhali njoo kijana. Nakuita mimi. Habari yako sana kijana.
Salama.
Kijana, unaonekana we ni mgeni huku.
Hapana, mi sio mgeni, mi ni mwenyeji.
Sasa hivi babangu, wewe kama we mwenyeji, we mtoto wa nani huku? Kwa sababu mimi hii sura sijaiona.
Ah, kama mi mtoto wa nani?
Eh.
Ah, mi mtoto wa Mzee Ali. Mji wa tatu hapo chini hapo. Mzee Ali.
Okay. Okay.
Unamfahamu?
Namfahamu sana huyo Mzee Ali.
Eh, huyo sasa. Huyo ndo mzee wangu mimi sasa.
Sasa hivi babangu, wewe wasoma kweli wewe?
Eh, mie kusoma sisomi.
Hausomi?
Eh, sisomi.
Sasa nyinyi ndio wale waizi ambao mwanibia kuku vangu hapa. Jana mimi jana nafungia kuku vangu hapa, sivaoni tena hapa kuku vangu. Kule chini nako mahindi yangu yavunjwa vunjwa, na juzi naenda pata mahindi yangu yavunjwa vunjwa. Sasa nyinyi vijana ambao hamsomi huwa mna kazi ya kuwa mnazoza zoza vitu vya watu ili mpate pesa ya kuwa mnanunua mgoka, mketi kijiweni mtulie. Si ni hivyo babangu?
Ah, hebu tulia tulia mzee.
Ha?
Kuna nini? Ha? Umeniita hapa rabsha rabsha za kunitoa kule njiani ili kuniambia utoro kwa watu.
Eh. Haya yaishe basi babangu, nilikuwa na mshamsha mdomo, si wajua tuntoka kulala sisi tunapiga piga mdomo, sasa lazima turushe rushe cheche.
Ha? Tu hatuna kazi za kufanya, ni wewe kuku wako tu hapa.
Ah, yaishe baba, punguza jazba.
Ah. Ah, sawa, kuna nini?
Sasa mimi nilikuwa nataka kuna mtu nataka unitafutie kwa hii, kwa hichi kibomboli changu.
Mtu ngutafutie wapi mtu? Kibomboli, bomboli.
Eh, simu yani.
Si, oh, simu kibomboli.
Wajua nyinyi?
Oh.
Ehe, ndo hivyo sasa babangu, wajua nyinyi hamkusoma sasa mnapata shida kweli kukuelewa mambo.
Mhm.
Sasa nataka unitafutie mtu fulani.
Mtu fulani. Kwa hiyo kibomboli.
Ndo hivyo basi. Lakini sasa babangu sije ukaniletea juu siku moja ukanizoza ukawajua sisi tumko wazee, sasa nyinyi mnapenda kuzoza watu.
Toa toa hako kabomboli, toa.
Kama nakukwaza kwa sababu hiyo sura yako ya kakamu mwizi mwizi vile babangu, poleni, lakini kama nakosea. Sasa ndo hii. Sasa hapa kuna jamaa jita nani, Abubakari Solani. Sasa mimi nataka nitafutie hapa
Ah, Abubakar Solani.
Abubakar Solani, ukiona kimpira hivi, kibonzo cha mpira hivi, huyo ndo sasa ndo Abubakari huyo.
Eh.
Mtu wangu sana wa maana huyo, nitafutie hapo.
Kaka wake.
Ha?
Sasa kabomboli kenyewe haka hakana laini.
Ah, babangu kwani vipi?
Ha?
Sasa hamna laini huko?
Hamna laini humu. Ah.
Ha?
Ah.
Okay.
Iko wapi laini?
Sasa babangu kuna mzigo mmoja hapo ndani na uwe.
Mm. Mzigo.
Wacha niutoe niangalie kama nitapata hiyo line.
Ah, sawa, harakisha basi.
Usijali na sije ukaenda na simu yangu hiyo.
Harakisha. Ah, sindi nako mzee nipo.
Ina track hii simu yangu.
Ina traki. Eh, kana traki kweli.
Sasa ningoje hapo. Sana vya thamani.
Sasa dude lote la nini?
Babangu hapa waweza patata gold hapa.
Gold, gold dude le chafu ka hilo.
Hili si ni chafu ile.
Na mna laini mzee humo.
Humo mna laini baba. Kwambia babangu hapa waweza patata gold hapa kwa sababu sasa sisi wazee tumehifadhi vitu vingi sana.
Na.
Sisi tumehifadhi vitu vingi sana. Aha, nadhani ndo hii hapa.
Eh.
Sasa wacha nikuangalie babangu. Ja, hivi navyo vidogo macho yetu sasa ndo hayo, sije kakaanguka kakaleta zani hapa na mimi nataka pesa.
Eh, nako kahifadhiwa kweli haka.
Ndo hii hapa.
Bado kapya.
Ah, sasa unaweza niwekea kwa simu.
Mm.
Yeah.
Ya kaeki hapa.
Ah, basi fanya hivyo kijana wangu, nawe basi wankuwa na mikono ya laini laini.
Mm. Unasema nimtafute nani ati?
Tanzania mtoto mikono ya Mwanajuma. Nitafutie nani yule?
Mm.
Abubakar Solani hapo.
Abubakar Solani. Sasa mzee nitamtafutaje hata hamna hata hiyo itwaje betri?
Nipigie. Ah? Battery hamna.
Hamna.
Ah?
Hamna humu.
Okay.
Sona je, pengo hili?
Ah, hili sasa hili ndo pengo la battery hili.
Kwani mzee macho ankufa nini?
Ah, acha acha. Unajua sisi wazee bana.
Harakisha, wanchelewesha mzee bwana.
Ah, usijali mtoto wangu. Sasa hizi niregeshe mwanza au nifanye vipi?
Harakisha, harakisha.
Humu nadhani battery iko. Sasa nadhani ndo hii battery.
Ah, ndo hii.
Eh.
Ah, nako kahifadhiwa kweli mzee.
Ah.
Yeki hapa ndani hisi.
Ah, kijana ngoja kidogo sijui kasababisha shoti kwa simu yangu.
Nini mzee?
Ngoja niangalie kama ina moto sasa ndo utaweka.
Utakuwa na moto. Ah!
Sasa wateka nini?
Utajifia mzee.
Wateka nini wewe? Wewe kijana ukosa akili sana. Wewe ala wewe sasa unaleta simu yangu wewe, waenda nayo wapi simu yangu? Si uniletee simu yangu bana. Ha? Au wanibia hivyo?